Kwanza number one, media imekuwa ikisema hiyo uongo ya kwamba nilikuwa kuwa hapo, si kumaanisha nilikuwa naunga hiyo mambo mkono. Na wakati niliongea pale nilisema kwa kinaganaga ya kwamba mzungumzaji ama msemaji wa jamii ya Mlima Kenya ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, bado ako ofisi. Kwa hivyo hatuwezi kuwa na wasemaji wengine. Nilisema hivyo. Kuwa mahali si kumaanisha unaunga hiyo mambo mkono. Kwa hivyo media ikome kuendelea kuniweka hapo. Kama kuna kitu mmepewa na wale wanasunguka na huyo jamaa, mkule, lakini mkome kuniweka huko. Mimi siko huko. Msemaji wa Mlima Kenya kwa sasa ni Mheshimiwa Rais wa Kenya, kwa sababu anatoka eneo hili la Mlima Kenya. Wakati wa kustaafu wake ukikaribia, tulizungumza tukiwa Sagana, tukakubaliana tutakutana huko tena kama jamii ya Mlima Kenya, tuzungumze, tuelekeze mawazo yetu, tuweze kujua ni nani ataweza hiyo kazi kuchukua hiyo ushukani kutoka kwake. Hatujafika hapo. Kwa hivyo wasee wachache hawezi kukutana tu kwa sababu wamekutana kwa boardroom wakazungumza wakasema ni huyu. Hiyo jambo itajadiliana na watu wa Mount Kenya wote, wale wakubwa hata wadogo. Tukikutana Sagana, wakati tukutana tukipendekeza, itakuwa pia tumekata kauli, kwa sababu sio sisi tunaweza kata huko. Lazima hiyo mjadala ifike huku mashinani, wananchi wazungumze mpaka wenyewe waunge mkono. Hiyo ingine ya cartel ya Kiraitu na watu wake ni waste of time.
Basi inarudi.